Bismillahi rahmani rahim. Hamdan kathiran tayyiban mubaraka kama yuhibbu rabbuna tabaraka. Allahumma innaka qulta wa nazzalna minas samai ma'an mubaraka fasalawatuka mawsulatan mubaraka ala an-nabiy alladhi arsaltahu lin-nasi baraka. Rabbana innaka anta khairul munzilin fanas'aluka munzalan mubaraka. Amma ba'd. Waja wa Allah, uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla. Nausia nafsi yangu nanyi pia tumche Allah tabaraka wa taala. Qala taala, anasema litakasika, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu hata nyinyi mche Allah. Tazawad min at-tuqa fa innaka la tadri idha janna laka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylata al-qadri wa kam min sigharin yurtaja tula umrihim wa qad udkhilat ajsaduhum dhulmata al-qabri wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri. Watukufu wa Islam, katika maneno ya washairi kuwahusia waja kumcha Allah yako mengi, lakini huenda yatakayonasibiana na mada yetu ya leo na hadithi adhim ni haya maneno ya mshairi aliyosema, tafuta pamba ya safari ya uchamungu, maana we hujui usiku ukikuingilia utafika alfajiri, haujui. Umebahatikiwa kufika usiku, je, alfajiri utabahatikiwa? Tuko usiku, alfajiri tunafika? Ni vijana wangapi wameishi kwa furaha, kwa kujipa raha, wakichekelea, wakimwasi Allah, kumbe sanda zao zishaandaliwa zamani, hajui. Hasa vile vifo vya ghafla, inakuwa sanda yako iko tayari, lakini hujijui. Ni bibi harusi wangapi walipendezeshwa kwa sababu ya waume zao, lakini hawakufikia malengo? Ni wangapi watoto wadogo wametegemewa kuishi miaka mingi, lakini miili yao ikaingizwa kwenye giza la kaburi, hawajafika huko walipotegemea. Ni wangapi wenye afya njema waliokaza sahihi wamekufa bila ya sababu? Na ni wangapi wagonjwa tunategemea wanakufa, mchana hawafiki, asubuhi ya kesho hafiki huyu, lakini wakakogota miaka na miaka. Watukufu wa Kiislamu, leo tunaishi na hadithi adhim, hadithi ambayo imepokelewa na wengi katika wana wa hadithi. Kwa Bukhari utaikuta, kwa Muslim utaikuta, na kwenye Sunan Arba nadhani utaikuta, Sunan Abi Daud, Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasai. Hiyo yote ni kuonesha uzito ya hadithi. Hadithi hiyo tupo Islam ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume kweli wa Allah. Yani ni muujiza. Hadithi hii ni muujiza. Hadithi ina fiqhi nyingi, ina aqida nyingi, inalainisha roho.
Mara nyingi hadithi ima utakutana inazungumzia mambo ya fiqhi ya ilmu, au utakutana hadithi inazungumzia mambo ya aqida, na huenda ukakutana hadithi inazungumzia mambo ya kulainisha roho ya imani. Lakini ukikutana hadithi imekusanya yote haya matatu, inakuwa ni hadithi adhim, na hii ni miongoni mwazo. Ndani kuna uchamungu ya subhanallah. Hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifupiza maisha ya mwanadamu kwenye vipengele vitatu. Nisianzi kuwa mwingi wa utangulizi, tuisikilize. Na ni hadithi ya 4 kwenye hadithi zetu zile 40 au 50. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. Ndivyo kisa hadithi inavyoanza kutoka kwa baba Abdirrahman. Baba Abdirrahman, mkikumbuka kuanzia mwanzo wa kitabu, kuanzia mwanzo wa hadithi ya kwanza, Imamu Nawawi anajitahidi kuleta swahaba na kunia, ishara kwamba kumwita mtu na kunia yake inakuwa inapendeza. Baba fulani, mama fulani, dada fulani, kaka fulani. Kutoka kwa baba Abdirrahman Abdullah bin Mas'ud, Allah amridhie, anasema katuadisia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mkweli, akubaliwe ukweli wake. Jeki ya nini bin Mas'ud? Kwa nini unampiga Mtume jeki? Kwa nini unaanza kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni mkweli na tunajua kama ni mkweli? Kuna siri hapa. Kunja miguu yako, niazime masikio yako, utanifuata kwenye darasa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Eti mkweli anayestahiki kukubaliwa ukweli wake amesema mmoja wenu, au aliwahadisia kwamba mmoja wenu hukusanywa maumbile yake kwenye tumbo la mama yake siku 40. Siku 40 anakuwa nutfa. Siku 40 za kwanza anakuwa nutfa, tonya. Kisha baada ya hapo anakuwa kipande cha damu, 40 zingine 80. Kisha baada ya hapo anakuwa nyama nyama, 40 zingine zitakuwa ngapi? 120. Miezi mingapi? 4. Thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun au sa'id. Yani maisha ya mwanadamu kipengele cha kwanza kimekwisha. Kipengele cha pili, kisha baada ya yeye kuwa katika hiyo miezi 4 anatumwa malaika. Malaika huyo humpulizia roho kwa ile miezi 4, anampulizia roho. Na yule malaika anaamrishwa vitu vinne. Kitu cha kwanza, aandike riziki. Aandike riziki kwenye tumbo la mama, mtoto yuko na miezi 4. Malaika anaandika riziki atakayotumia mtoto huyo na ajali yake, umri wake na vitendo vyake. Na kitu cha nne, je, atakuwa muovu au mwema? Linaandikwa hilo tayari. Hicho ni kipengele cha pili cha mwanadamu kuishi duniani. Kipengele cha mwisho, fawalladhi la ilaha ghayruhu inna Ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Mtume anaendelea anasema, na hapa kwa yule ambaye hapana mola isipokuwa yeye, hapana mola kinyume naye. Hakika mmoja wenu anaweza akatenda vitendo vya watu wa peponi miaka yote, ni shehe au ni ustadhi au ni dai au ni imamu au ni qari au ni hajati, miaka yote vitendo vya watu wa peponi, sala yumo, zaka, sadaka, madarasa, Qur'ani na vinginevyo. Kisha kuna bakia kipande kidogo cha umri, kuna bakia kidogo sana kwenye umri wake. Akifa na hivyo vitendo vyake anakuwa mtu wa peponi. Kinamtangulia kitabu, makadara yanamtangulia. Anafika anafanya vitendo vya watu wa motoni, anabadilika. Bwana, mmeshasikia amebadilika. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa msikitini kweli, mtu wa Mungu huyu, kabadilika Sheikh. Anafika anaingia motoni, anakufa. Yani mwisho mbaya. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli al-janna fayadkhuluha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mmoja wenu pia anaweza kufanya vitendo vya watu wa motoni miaka yake yote, yani miaka yake yote yeye yuko kwenye madisko, mabaa na vinginevyo. Panabakia kipande kidogo cha umri wake, akifa jiingile zake motoni, kitabu kinamtangulia, makadara inamtangulia, kaandikiwa ni wa peponi. Anafika anafanya vitendo vya watu wa peponi, anatubu zake, anakuwa mwema, peponi alipaingia. Ondoa shaka ya hadithi Sheikh kaipokea Bukhari na Muslim. Yaani hadithi usitafuti je ni sahihi au ni dhaifu, hilo ndio usitafuti, unajichokesha mwenyewe. Hii hadithi hadithi adhim jiddan, hadithi kubwa sana, yaani inastahiki darasa nyingi ili tumalize faida zake, lakini darasa letu hili hatuzungumzi kila kitu, tunazungumza kidogo tu. Nimeandaa faida 9, nikaacha nyingi kweli, 9 tu. Faida ya kwanza, mukhtasar wa darsa kwa kifupi, itakuwa ni kauli ya Ibn Mas'ud, tuikalie kikao mpokezi. Kwa nini hatuzuii kwenye hadithi za Mtume mpaka Mtume asifiwe hivyo sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, mkweli anastahili kukubaliwa ukweli wake, hatuzoei hilo. Kwa nini alifanya hivyo Ibn Mas'ud katika hadithi hii? Faida ya pili itakuwa ni an-nutfa, tonya. Hadithi imesema kwamba mtu anakuwa tonya kwenye tumbo la mama yake siku 40. Kuna nini hapa katika tonya? Tutazungumzia kuhusu tonya na pembezoni mwa tonya kuna mambo gani? Faida ya tatu itakuwa ni kuhusu damu. Hadithi imesema kwamba mtu anakuwa kipande cha damu. Kivipi? Tutatambaa hapa kuhusu damu na vipengele vyake. Faida ya nne, mudgha, kipande cha nyama. Kina nini hapa kwenye hadithi? Yani ni masala ya kidaktari, lakini sisi hatutazungumzia kwenye nyanja za kidaktari, tutazungumzia kwenye nyanja za kisheria. Na faida ya tano ni kuhusu roho. Anapuliziwa roho mwanadamu miezi 4. Tutatambaa hapa kuna nini. Faida ya sita, riziki na ajali yake. Riziki na ajali, umri. Je, ni kweli inasemekana kwamba umri mtu anaishi umri wa, yani watu wanaishi umri wa urithi? Ni kweli? Na ukikaa chini vizuri ukachunguza kwa utulivu, utakutana mara nyingi watu umri wao unaishi kama urithi vile. Tazama Binti, mama yako alikufa na miaka mingapi? Ingoje na utakufa na hiyo. Kijana, tazama baba yako alikufa na miaka mingapi? Ingoje utakufa hiyo. Kama sio hiyo ni juu yake kidogo au chini yake. Haya masala tutayatambana yenyewe kidogo, maana yanaambatana na ajali. Faida ya saba itakuwa ni kuhusu masala ya hicho kitabu anakiandika malaika kwenye tumbo la mama, kinakuwa vipi? Tutatambaa ni lugha gani, anaandikwa wapi kwenye tumbo la mama, kwenye paji la uso la mtoto, inaandikwa kwenye kitabu, anaandika aje kwenye tumbo la mama? Malaika anaingia kwenye tumbo la mama aje? Na faida ya nane itakuwa ni Mtume ali hapa sallallahu alaihi wasallam, fawalladhi la ilaha ghairu, hapa kwa yule ambaye Mungu hayupo isipokuwa wewe Allah. Hii kauli jeni ya Ibn Mas'ud, jeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ina maana gani? Na faida ya mwisho itakuwa ni kuhusu ishkalun kabirun wa khitamuhu misk. Na tutamalizia tatizo kuu liko kwenye hii hadithi. Mmesikia nyinyi wenyewe, mtu miaka yake yote ni msalihina, mtu mwema, mtu mwema, mwisho wake unakuwa mbaya. Utatufanya sasa tunasikia madarasa sasa. Yaani watu wameishi kwenye madarasa miaka yote, anakuwa mtu wa motoni kweli? Akisha mtu kafiri libaya linaishi kwenye mama mabaya sana, eti mwisho anakuwa mtu peponi. Kumbe watu wasijitahidi sasa, tuachie makadara. Tatizo hili kwenye hadithi Sheikh, tutalitibu inshallah. Naam, huo ndio ufupi na mukhtasar wa darsa. Chukua sasa chai yako, juisi yako, maziwa yako, kahawa yako, kaa vizuri. Sasa tunaanza hapa, ndo kazi inaanza. Naam, faida ya kwanza ilikuwa ni nini? Ibn Mas'ud kasema hadathana. Tunamwacha Ibn Mas'ud kwa tunastahili tuzungumze tarehe yake, lakini mambo ni mengi. Tumzungumze Ibn Mas'ud ni nani, kivipi, baba yake, mama yake, alikufa mwaka ngapi, alizaliwa mwaka ngapi, kuna mambo gani yametokea kwenye maisha yake ambayo tunaweza tukafaidika kwa kifupi, lakini leo tunaiacha kwa leo. Tuende kwenye faida kwa sababu kuna vitu vingi. Ibn Mas'ud kwa nini anasema wa huwa sadiqul masduq? Katuhadisia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mkweli kwa wakweli, yani mkweli anastahiki kukubaliwa ukweli wake. Kwa nini? Ibn Uthaymeen anajibu hilo swali, anasema lianna at-tahaddatha an hadha al-maqam min umuri al-ghaib allati takhfa. Kwa sababu Ibn Mas'ud hadithi anataka kunukuu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ya elimu iliyojificha, watu hawayajui. Walaysa fi dhalika alwaqt taqaddumu tibbin hatta yu'rafu ma yahsul. Alikuwa anahadisia wakati gani? Wakati ambao palikuwa hapajakuwa maendeleo ya kitwabibu ya kidaktari ambayo tunayaona kwa leo. Leo madaktari wako na uwezo wa kumtazama mtoto tumboni na wakwambia ni mwanaume ni mwanamke. Huo uwezo zamani ulikuwa haupo. Leo madaktari washakuwa na uwezo na waganga wanakuwa na uwezo wa kukuhadisia habari za mtu anavyozaliwa kwa urefu, Sheikh, mpaka mwanamke anase mimba, wanakuhadisia kwa urefu, wanakuambia ni maji haya na haya yanakutana hivi, haya yako na hivi, yako na hivi, kwa urefu kwa leo. Lakini kile kipindi hayo yote yalikuwa hayajajulikana, yalikuwa hayajulikani. Sasa Ibn Mas'ud anataka kuhadisia kitu khatir cha maajabu.
ambacho kitawafanya watu wakatae. Ndio maana akaanza kutumia hiyo jik. Kisha labda ingekuwa ni huu wakati wetu, ingeonekana kwamba sio maajabu, kwa sababu daktari wameshaizungumza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza haya mambo kabla madaktari hawajayavumbua. Eti leo madaktari wanatuvumbulia, wanatuambia eti kwenye miezi 4 ndo anakuwa ni mwanadamu. Mtume ameyasema hayo kabla hata hivyo vyuma vyenu havijapatikana, sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni dalili kwamba Mtume kweli alikuwa katumwa na Allah. Kwa zamani walikuwa wanasikia tu hivyo, lakini hawaelewi. Kipande cha damu, kipande cha nyama, siku 40 au siku 40, hawaelewi elewi vile. Lakini kwa leo nani anakataa hili? Kila mtu anakubali. Kwa hiyo faida hiyo ya kwanza tumeimaliza hivyo kwa wepesi kweli. Faida ya pili, hapa tutatambaa, pategee masikio. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu yujma'u, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40. Katika mapokezi anakuwa tonya kwenye siku 40 za mwanzo. Mapokezi yengine mausiku 40. Hapa nitazungumzia faida nne nyeti kweli. Tonya, malengo hapa ni nini? Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam mtu anakuwa tonya kwenye masiku 40, hapa tonya malengo ni nini? Tonya hapa ni maji ya uzazi. Tonya hapa ni maji ya uzazi. Pako masala, je, mtu inajuzu kuyamwaga maji ya uzazi kwa masturbation, istimna? Hakuna hadithi sahihi ambayo ishanifikia inaharamisha, lakini aya zinaashiria kulikaripia jambo hili. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao wanahifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao na vijakazi wao. Kwa masturbation ni haram inavyodhihirika. Aya, pointi ya pili katika masala kuyamwaga maji patupu kwa mtu akiwa na mke wake. Kuna mke wako labda hamtaki kuzaa, ukaweka nje. Je, hilo linashikwa vipi kisheria? Linachukiza, linakubalika, ni halali ikiwa kwamba yani manake aliyesababisha atoke ni mke wako, inajuzu, lakini haipendezi, haipendezi. Na jambo la tatu katika habari za tonya, mwanamke akiwa bado angaliki kwenye zile siku 40, ana mimba tayari, mwanamke ashajua niko na mimba, nimepima na kutana niko na mimba, lakini mimba yenyewe bado ingaliki kwenye miezi ya mwanzo, ingaliki kwenye siku 40, maana yake ingaliki tonya. Je, inajuzu mwanamke aitoe mimba hiyo? Inajuzu mwanamke atoe mimba hiyo? Hali masala na yenyewe tuyazungumzie. Tunasema ni haramu.
Tumsikize Ibn Uthaymeen rahimahullah, kazungumzia masala vizuri. Anasema waqad yaqulu qail hadhihi an-nutfa hal yajuzu ilqa'uha au la yajuz? Waljawab ذكر الفقهاء رحمه الله أنه يجوز إلقاؤها بدواء مباح، قالوا لأنه لم يتكون إنسانا ولم يوجد فيه أصل الإنسان وهو الدم. Baadhi ya ulama wanasema mimba ikiwa mwanzo mwanzo inajuzu kuitoa kwa vitu ambavyo ni halali, lakini wanasema dalili yao kwa sababu asili ya mwanadamu ni damu, sio maji. Asili ya mwanadamu ni damu, si maji. Kwa hiyo anakuja kuwa ni mwanadamu bado angaliki maji maji. Lakini kauli sahih ni kwamba haijuzu kutoa mimba hata ikiwa katika mwezi wake wa kwanza, kwa sababu Allah anasema faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum, yani tumejalia tonya kwenye sehemu iliyojidhatiti hadi kwa muda maalum, yani mpaka wakati atakapozaliwa. Kwa hiyo haifai watu kusubutu kuporomosha mimba kwa madai kwamba ingaliki maji maji, ni haramu. Lakini hauko sawa huyu haramu kuitoa hii mimba hivi sasa katika siku 40 za mwanzo, uharamu wake haufikii uharamu wa kuitoa baada ya hapo, haufikii uharamu kuitoa baada ya hapo. Hiyo ni nukta ya tatu. Na nukta ya nne, mwanadamu anakuwa damu sasa, na ndio kwa ni nukta ya nne katika hizi nukta ambazo nimezungumza, kuitoa mimba ameshakuwa damu. Tunafaa tunarudi kwenye faida ya tatu. Faida ya tatu ilikuwa ni damu, na pembezoni yake kuna nini? Damu pembezoni mwake kuna nini? Kwanza, damu watukufu wa Kiislamu, tumeshajua kama mtu anakuwa ni maji kisha anakuwa damu. Kivipi anakuwa? Yani je, pale pia anakuwa maji, maji yanaendelea vile vile mpaka siku 40 zote kamili, kisha damu inafikira badilika pale pale moja kwa moja, au ni vipi? Asahih ni kwamba tumsikie sasa Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema aje kuhusu pointi. Anasema wadhālika anna al-insana idha ata ahlahu fahadha al-ma al-mutafarriq yujma, mwanadamu anapomwendea mke wake yale maji ambayo yamefarikiana, maji ya uzazi yanakusanywa. Ama namna gisi yanavyokusanya, hadithi haikuzungumza namna gisi maji yanakusanywa, yani vipi yanavyokutana ya mwanamke na mwanaume mpaka mimba iwepo, hadithi haikuzungumza. Mtume hakuzungumzia hayo kwa urefu, lakini leo wadaktari wanazungumza. Wadaktari kwa elimu yao peshafikia, wanakwambia habari zote kwa urefu.
Mafunzo uje?
Tuwakubalie? Naam, tuwakubalie. Tayari hiyo ni pointi katika hii faida ya tatu. Na pointi nyingine muhimu tukufu wa Kiislamu ni kwamba damu ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ahamiyatu dam fi baqai hayati al-insan, damu ina umuhimu mkubwa ili mwanadamu kubaki kwenye maisha.
Na damu ndiyo asili ya mwanadamu, na ndio maana mwanadamu akitiririkwa na damu nyingi huiliki. Kwa nini? Kwa sababu ndio asili ya mwanadamu ni damu. Na ndio maana baadhi yao wakasema maadamu mimba ingaliki maji itolewe, lakini hawajapatia, kwa sababu Allah ashasema nimekiweka hicho kitu kwenye tumbo mimi, faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum, mimi ndio nimeweka kwenye tumbo hiyo mimba mpaka kiwango ambacho nimepangilia. Uenda kuitoa, unampinga Allah. Je, mtu akiamua kuporomosha mimba isha kuwa damu, inakuwa ni majanga, ni kama mtu ametoa, kwa sababu ni asli, damu ni asli ya mtu. Baada ya hapo mtu anafika na kuwa mudgha, kipande cha nyama, anakuwa kinyama. Hicho kinyama Allah alikisifia kwenye Qur'ani akasema min mudgha mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, ni kipande cha nyama kimeumbiwa na kuna wakati hakijaumbiwa. Yaani mwanadamu akifikia mwezi wa tatu pale pia anaelekea kuwa nyama sasa, anaanza kuwa mtu, anaanza kuwa kipande cha nyama ambacho hakijabainikiwa kiko vipi. Ikifika mwezi wa nne kinakuwa tayari kishakuwa na kichwa, miguu inaonekana, mikono, ashakuwa mwanadamu. Hapa kuna masala muhimu sana ya kifiqhi, ndio maana nakwambia hadithi hii ina nyanja zote. Hapa ni nyanja ya kifiqhi, kuna nyanja za kiaqida, za kuregeza roho. Yani maana yake subhanallah, hapa tayari kwanza roho zetu zisharegea. Kumbe mwanadamu ni vipande vitatu anapita. Yani mwanadamu ni tumbo la mama yake, anakuwa duniani, anakufa, kwisha kazi. Walladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudgha thumma min alaqatin. Yani Allah alikumbe katika suratu Al-Ghafir, suratu Ghafir, alikumbele kwenye udongo baba yetu huyo, kisha kwenye tonya, kisha kwenye kipande cha damu, kisha kwenye kipande cha nyama, kisha anakutoeni ni vijana. Akhrajakum tifla, kisha mnakomaa, mnakaza mnakuwa vijana. Thumma litakunu shuyukha, na kuna wenye wanabahatikiwa wanafika kwenye uzee. Wa minkum man yutawaffa min qabl, lakini kuna wengine wanakufa kabla ya hapo. La ilaha illallah. Yaani mwanadamu sisi ni utoto, ujana, uzee, kuisha kazi. Unafanya kibri, jeuri wewe, unamwasi Allah, unakuwa mkaidi, usikii Qur'ani, usikii hadithi, unapinga mawaidha, eti wewe hakuna mtu anakutisha, haumuhitaji mtu. Haya, sawa. Masala ya kifiqhi muhimu, yatengee masikio. Mtu tayari umeshakuwa kipande cha nyama, mtu umekuwa kipande cha nyama. Je, ikiwa kitaporomoka, mimba imeporomoka bila kuporomosha, je, hapo mtu kuna nini itatokea? Je, zile damu ambazo zitatoka kwa mwanamke inakuwa ni damu za nifasi? Uko na yani manake umeporomosha mimba ukaona ni kinyamanyama kimetoka kwenye tumbo, kinyama hakijaumbwa. Je, yani si patatoka na damu? Taban patatoka damu, inakuwa ile damu ni ya nifasi au ni damu ya ugonjwa au ni damu mbaya? Mtu akisikia damu ya nifasi atajifikiria vitu vingi na kufupizia njia. Mwanamke yuko na mimba akaporomosha mimba, ni kinyamanyama, Je, ataikaa nifas, yani maana yake ataikaa zile siku 40 za kuzaa kutokana na ile damu inamtoka. Tukisema siku 40 maana yake hatasali siku 40. Na kama atakuwa alipewa talaka, eda yake si mpaka azae. Je, ikiporomoka ile mimba ni kinyamanyama, anaruhusiwa kuolewa? Habari zimekwisha za eda au hapana? Ibn Uthaymeen anajibu ile jibu la pili la kwanza tushalimaliza kwamba ni damu si ya nifasi, yani mwanamke ikiporomosha kinyamanyama hata zikatoka damu, zikawa zinatoka damu, hautaikaa, yani maana yake hautakaa siku 40, tayari mambo yamekwisha, hukuzaa mtu, kwa sababu nifas ni mpaka awe mtu. Walau saqatat hadhihi almudgha qabla an tukhallaq wa kanat almar'a fi idda lam tanqadi alidda, li'annahu la budda fi inqida'i alidda an yakuna alhaml mukhallaqan, wala budda lithubuti nifas min an yakuna alhaml mukhallaqan. Sawa. Ikiwa kitaporomoka kabla hakijaumbwa, ni kinyamanyama tu, na mwanamke alikuwa katika ida itakuwa haijaisha, kwa sababu ida kuisha inabidi mimba iwe imeumbwa, na kusema nifasi iwe lazima iwe mimba imeumbwa, li'annahu qabla at-takhliq yahtamil an takuna qit'a lahm faqat wa laysat adamiyan, kwa sababu kabla akijaumbwa huenda ilikuwa ni kipande tu cha nyama kiko tumboni, huenda sio mwanadamu. Falidhalika la na'dil ila ithbati hadhihi al-ahkam illa biyaqin bi an yatabayyana fihi khalqu insan. Ndio maana hatuwezi tukaingia kwenye hizi hukumu mpaka tubainikiwe kwamba huyu ni mwanadamu. Kwa hiyo eda haiishi kwa kuangukiwa na kitoto cha au kinyamanyama, eda haiishi. Maana yake tunafaa tunafanya nini? Tunafaa tunahesabia eda ile ya kawaida, hautahesabia tena eda ya mimba, kwa sababu ile ilikuwa sio mimba. Na pia hicho kinyamanyama hakioshwi wala kuvikwa sanda wala kwenda wala kusaliwa. Hiyo ni faida muhimu nyeti. Tunaingia kwenye faida ya tano, arruh, roho. Roho ni nini? Thumma yursalu ilayhi almalak, thumma yursalu ilayhi almalak, kisha anatumiwa malaika, kisha anatumiwa malaika. Ule malaika anampulizia roho. Roho ni nini? Roho, watukufu wa Islam, bihi yahya al-insan, ni kitu ambacho mwanadamu anaishi kwacho. Roho ni kitu ambacho mwanadamu anaishi kwacho. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema, Allah mrehemu, waruh arruh ma bihi yahya al-insan, roho ni ambacho mwanadamu anaishi kwacho, na namna jinsi anavyopuliziwa roho anaijua Allah tabaraka taala. Yani Allah anampulizaga mwanadamu roho aje tarumbeti au pembe au anapuliziwa vipi, hilo alijua isipokuwa Allah peke yake. Usiende kuchimbua yenyewe, hutoweza kuzika na kuyaweka kuyarejesha. Allah kwenye Qur'an anatuambia wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi, wanakuuliza kuhusu roho, waambie roho ni amri ya Mola. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa habari za roho isipokuwa elimu ndogo. Kana kwamba Allah anatukaripia katika hii aya. Hivi wanadamu mmekosa mambo ya kuuliza mpaka muulize mambo ya roho. Na ndio maana Al-Khadir alimwambia Musa alayhi assalam, wakati walipoona ndege inazua maji baharini, akamwambia ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi llah illa kama naqasa hadha al-usfur min al-bahr. Yani maana yake elimu yangu mimi na wewe Al-Khadir na Musa kwenye elimu ya Allah ni kama yani kupungua elimu yetu mimi na wewe katika elimu ya Allah ni kama hii ndege ilivyozoa maji katika bahari. Maana yake elimu ya Allah ni pana, hatupunguzi kitu. Elimu ya Allah ni pana, hatupunguzi kitu. Habari za roho tukufu Islam zina maneno marefu,
Sasa kitu
itabidi tuzikalie kidogo hapa, na hii ni pointi nyeti katika darsa. Kama pako pointi nyeti mbili, basi ni hii na ya mwisho
hawezi kujua kama macho iko
katika habari za roho.
Unajua ananiaga miguu yake anasuguaga.
Roho, wana wa falsafa
Kizania gari kizania
walizungumza kuhusu roho, wakatengana, wakapingana, wakatofautiana kauli 1000,
Unajua chenye kile
kauli 1000 kwenye masala ya roho. Roho ni nini?
mweupe ni mweupe vile.
Wengine wakasema roho ni damu, wengine wakasema roho, kwa sababu roho iko na maneno marefu. Fanafakhna fihi min ruhina, fanafakhna fihi min ruhina, yani Maryam wa Maryam binata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi, na Maryamu mtoto wa Imran, wa Maryam binata Imran allati, na Maryam mtoto wa Imran ambaye tumetakasa utupu wake tukampulizia ndani roho. Na mtu anaweza kujifikiria kuna nini? Mbona mambo ni marefu hapa? Kunahitajika sasa tujue roho habari zake kiasi fulani. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen Allah amrehemu, katika masala ya roho kwamba roho ni jambo ajiba, ni jambo la maajabu sana, na umaajabu wake roho imefikia hatua ya maneno yakawa marefu kwenye vitabu vya ilmu, mpaka kafikia kusema arruhu jism liannahu yunfakh, roho ni mwili kwa sababu inapulizwa, inakuwa kwenye mwili inaingia. Lakini huyu mwili ambaye roho ni mwili, yani maana yake hapa tutatuulizani roho ni nini? Hali masala yako kwenye vitabu vya ilmu na vitabu vya falsafa mpaka kwa leo, roho ni nini? Sisi tunasema roho ni mwili, lakini je, mwili wa roho ni kama huu mwili wetu? Sasa mtu ukisikia mwili unasikia mifupa, unasikia nyama, unasikia ngozi, ndio mwili. Sasa na roho ndio hivyo? Jibu ni kwamba hakuna mtu iko na ilmu ya roho, uhakika wake, uhalisia wake.
Ndio maana Allah akakataa akasema, yasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi, wanakuuliza kuhusu roho, roho imetoka ni amri ya Mola wetu. Je, ni upepo wa Allah? Hapana. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, walamma lam yakun inda almutakallimin walfalasifa ilmun shar'i bihali ruh takhabbatu fiha, faqala ba'dhum inna ar-ruh 'ard ay sifa lilbadani katul والقصر أو القصر، نعم القصر والبياض والسواد. Watu wa falsafa kutokana na gisi elimu ya roho ni nzito, yani wamehangaika. Baadhi yao wakasema roho ni kama tu sifa ya mwili. Wasikia ule ni mrefu. Je, urefu ni kiungo katika mwili? Ni sifa tu ya mwili. Au ufupi, bwana ule ni mfupi. Je, ufupi ni kiungo katika mwili? Hapana, ni sifa. Ukimwona tu mtu unafika unaona ule ufupi. Sikilizeni na mambo ya falsafa. Au mfano weupe, bwana ule ni mweupe. Je, weupe ni kiungo katika viungo vya mwili? Hapana. Mweusi ni kiungo? Hapana. Ukimwona tu mtu ni yani sifa ya mwili. Na roho ni hivyo, yani ni kitu hakionekani, hauwezi ukakiona, sio kiungo katika viungo vya mwili, bali ni sifa ya mwili kama urefu na ufupi na weusi na weupe. Sikilizeni haya maneno, kauli 1000. Na wengine wakasema roho ni damu, hii damu ya mwanadamu ndiyo roho, ndio maana mtu akifa anakuwa hana damu. Wengine wakasema roho ni kiungo kiko kwenye mwili wa mwanadamu vile vile kama mkono, kama mguu, ndio roho. Kwa nini mimi nazungumza masala? Kuna nafasi nataka nifike nafasi ya muhimu. Ahlus Sunna wal Jamaa, yani hizo kauli za watu wa bid'a, wenyewe wanasema je roho? Wanasema roho ni amri ya Allah, tunaiamini na sifa zake tulizohabarishwa kwenye kitabu na sunna, na hatuzidishi kitabu na sunna kilivyosifia roho, hatuzidishi, hatufanyi utafiti wa kifalsafa na kiakili. Pale penye Allah imesema yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, na akasema tena idha jaa ahadakumul maut tawaffatuhu rusuluna, anakuweni malakul maut, mmoja wenu akijiliwa na umauti anauliwa na vijumbe wetu. Tunaamini kama roho ina sifa ya kuchukuliwa, sababu Allah ametuhabarisha kama inachukuliwa. Kwa hiyo roho ina sifa ya kuchukuliwa. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, almalaika idha qabidu ruh, almalaika idha qabidu ruh min aljasad idha kana min ahli aljanna, ikiwa kwamba watachukua ile roho ni mtu wa peponi, wanaiweka kwenye sanda kutoka peponi nyeupe na nukilia manukato. Allah tujalie miongoni mwao. Na ikiwa kama ni mtu wa motoni, wanaiweka kwenye kitambaa kibaya kilichotolewa motoni, kina moto, inawekwa. Kwa hiyo roho tunaamini hivyo. Watukufu wa Kiislamu, hapa kuna masala ya kiakida daqiqatun jiddan. Huyu ni kama mukaddima niko nataka niafikie masala ya kiakida muhimu sana, yatatumalizia tatizo ambalo ni likubwa kwa leo kwa watu wengi ambao wanataka kutumia logic, wanataka kutumia akili katika kumfahamu Allah. Kuna nasaha kiakida hapa, isikilizeni. Hapa tayari nishakuchanganya kwenye masala ya kiroho, umeshachanganyikiwa na wamechanganyikiwa wana falsafa. Ukiona kauli zao jinsi walivyohangaika na mahangaiko yao kwenye vitabu, kauli zingine zitakuchekesha. Idhan hiya jismun lakin mukhalif lilajsami alkathifa allati hiya ajsaduna wallahu a'lamu bikayfiyatiha. Tayari tumeshafahamu kwamba roho ni mwili, lakini si kama hii miwili yetu migumu ambayo tunaiona. Allah ndo anaijua roho iko vipi. Waruhu ajiba, na vitendo vya roho ni vya maajabu. Laha halun fil manam fatakhruju min albadan lakin laysa khurujan tamma. Mtu anapolala roho inafanyaga harakati za maajabu, inatoka, lakini sio kutoka moja kwa moja mpaka mtu anakufa, ananuka, anavimba, anakuwa na baridi.
kama gisi mtu anavyokufa. Inatoka unapolala tu, roho ishatoka, lakini sio kutoka kwa ukamilifu. Fatajid nafsaka tajulu alfayafi وربما وصلت إلى الصين أو إلى أقصى المغرب وربما طرت بالطائر وربما ركبت السيارة. Unapolala roho inafanya maajabu, harakati. Unaota huko China, roho hapo, maana yake roho imefika China. Huenda unaota huko kwenye ndege, roho imeingia kwenye ndege, roho iko kwenye ndege. Unaota umeingia mpaka Kongo, roho hiyo shekh. Unaota huko kwenye gari, imepanda gari kweli roho, na wewe bado kwenye kitanda chako umelala, unanguruma, lakini roho iko nazunguka ulimwenguni, lakini haiachani na mwili, kuachana kuliko kamilika. Faruhu amruha gharibun, roho mambo yake ni makubwa, inatosha tu watu kutoijua jinsi ilivyo. Vipi sasa harakati zake? Hatuwezi tukajua habari za roho isipokuwa jinsi kitabu kilivyotuambia na sunna, na hii ndio madhehebu sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na wewe ichukue kitu ambacho kitabu kimesema na Qur'ani, wewe sema na sunna sema hivyo, usizidishi. Watukufu wa Islam, sasa hapa sikiliza hii faida. Ikiwa kwamba roho ambayo tunaishi nayo, tunatembea nayo, tunakula nayo, tunaamka nayo, hatuijui ilivyo, vipi tunataka kufanya utafiti kumjua Allah na sifa zake? Tunataka tujue kwa nini Allah amesema mikono miwili iko nayo, kwa nini Allah amesema iko na macho mawili. Tunataka tutafute tujue vipi macho ya Allah yalivyo, vipi Allah alivyo, vipi mikono ya Allah ilivyo, vipi Allah yuko juu ya arshi. Fa idha arafta nafsak wa annaka ghairu qadir ala idraki kayfiyati sifati llahi mahma kunt fala tuhawil idraka alkayfiyata wala su'al anha. Ukishajua kama nafsi yako mwenyewe imekushinda kuijua, anza kujua nafsi yako kabla ya kumjua Allah. Ifanyie utafiti nafsi yako. Ikiwa umeshindwa, basi fahamu kwamba hauwezi ukajua namna ya sifa za Allah zilivyo hata uwe aje. Walihadha qala al-Imam Malik rahimahullah fi suali an kayfiyati al-istiwa bid'a. Na ndio maana Imam Malik akasema alipoulizwa kuhusu vipi Allah yuko juu ya arsh, alimwambia ni uzushi swali hilo. Sawa, kana al-abdu la ya'lamu an ruhihi allati hiya qawam badanihi fakaifa bikayfiyati sifati llahi azza wa jalla. Mwanadamu ndio huyo mdhalili kweli, hajui hata roho yake ilivyo, inakuwa vipi anathubutu kutaka kumtafuta Allah tabaraka taala amjue. Wa hadha almithal a'ni mithalu ruh hujja muqni'a liman yabhath an kayfiyati sifati llah fa idha kana la ya'rifu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema huyu ni mfano mzito sana wa kila mtu mwenye anatumia akili kwenye dini ya Allah. Akili haifahamu, mimi sielewi hili. Wewe ulishindwa kuelewa nafsi yako, roho yako iko vipi? Vipi unataka kumtafuta Allah umjue yeye alivyo, namna alivyo? Vipi unaingia kwenye hukumu za Allah? Allah anakwambia yeye aliumba makadara akawapangia watu na akawapa utashi. Unataka uelewe, ufanye utafiti, ujue kaifa, koma, wai. Wanakwambia Allah ameamrisha hivi, unataka utumie akili. Unakataa adhabu ya kaburini kwa sababu kwenye akili haiingii. Kwanza anza kutafuta sasa nafsi yako iko vipi. Tukufu wa Kiislamu, kuna bahthi hapa nzuri, masala ya kuporomosha mimba. Hapa kuna takriban pointi 4 zinajichomoza katika masala ya kuporomosha mimba. Kuna masala nyingine hujasikiaga, utayasikia basi sasa hivi yatakushangaza. Kuporomosha mimba, tumeshakubaliana kwamba kuporomosha damu ni haramu, kuporomosha hata maji tonya ni haramu, kuporomosha yani tonya ambazo zishakuwa kwenye tumbo, kuporomosha kipande cha nyama ni haramu, kuporomosha kipande cha nyama hakijaumbwa haram, kimeshaumbwa na poromosha mtu huyo. Tunaingia kwenye masala ya umeporomosha sasa mimba, yani tayari ni kipande cha nyama kimeumbwa, hakijapuliziwa roho. Tuseme hakijapuliziwa roho, hukumu yake ni nini? Na kisha puliziwa roho, hukumu yake nini? Kimeshapuliziwa roho, inakuwa ni mwanadamu. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, idha saqata ba'da nafkhi ruh fihi fa innahu yughassalu wa yukaffanu wa yusalla alayhi wa yudfanu fi maqabir muslimin wa yusamma wa yu'aqqu anhu li'annahu sara adamiyan insanan fayathbutu lahu hukmu al-kabir. Ikiwa mimba itaporomoka imeshakuwa ni nyama zimeumbwa tayari, imeshakuwa ni miezi 4, maana yake alipuliziwa roho, basi huyo ataoshwa na atavikwa sanda, atasaliwa, atazikwa kwenye makaburi ya Waislamu, atapangwa jina na atachinjiwa hakika. Yani mwanamke aliporomosha mimba lakini miezi 4 inabidi hayo yote afanyiwe na hakika afanyiwe. Mnamfanyia hakika maiti yeye, kwa sababu ashakuwa mwanadamu. Sawa. Na hapo tunafuta kupata faida kwamba akishapuliziwa roho haijuzu kutolewa, isipokuwa tu ikiwa ni kabla ya kupuliziwa roho, ikawa madaktari wanasema kwamba huyu mama ana hatari ya hii mimba kumuondosha. Ya mathalan mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mfano mwezi wa tatu, sasa mwezi wa kwanza, tuchukue mwezi wa kwanza, madaktari wakasema hii mimba ina hatari ya kumuondosha mama huyu, hapo inajuzu kuitoa, ina neno. Lakini baada ya kupuliziwa roho, madaktari wakasema hii mimba itolewe, itamuua mama, inakuwa vipi hapo? Tunasema haijuzu, ikipuliziwa nafsi haijuzu, lianna isqatahu hina idhin yakunu sababan lihalakihi, kwa sababu kuiporomosha mimba hicho kipindi itakuwa ni kumuua huyu mtoto, na haijuzu kumuua mtu, haijuzu kumuua mtu. Watukufu Islam, Imam Al-Qurtubi kwenye Qur'ani kwenye suratu An-Nahl pako masala ya kuhusu dharura kwenye aya 105 pale penye Allah amesema man kafara billahi min ba'di imanihi, atakayetezwa nguvu amkufurishe Allah, amkufuru Allah na yeye ana imani, kwa sababu auliwe. Yani anatuambia mtu kama haukufuru tunakuua, akakufuru ni dharura, anasameheka. Ulama wakafika na kogota masail mengi ya dharura, wakikuteza nguvu uzini ukazini unasameheka, wakikuteza nguvu unywe pombe ukanywa unasameheka, lakini wakikuteza nguvu umuue mwenzako, kama umuui unauliwa wewe, hakuna kumuua mwenzako, nafsi haiuliwi. Hapo ni sehemu ya kuonyesha kwamba kuua ni hatari, yani manake dhambi zingine imekuwa ni udhuru, isipokuwa kuua. Ndio maana kumuua mtoto eti kwa sababu mama asifi hayakubaliki, hayakubaliki. Anaweza kasema mtu naam, kumwacha mtoto anaweza kafa mama yake, kwa hiyo atolewe. Tunakwambia hapana, hapana, kwa hoja zifuatazo. Kisheria haikubali kumuua mtu kwa sababu ya kumwacha mwingine. Na hoja nyingine, hata madaktari waliojizatiti wakisema kwamba bwana, huyu mtoto anamuua mama yake kama mtoi, tunawaambia haijuzu kumtoa huyo mtoto, kwa sababu tukimtoa huyo mtoto anaweza kafa na mama yake, tumehilikisha nafsi mbili, tumehilikisha nafsi mbili.
Tumsikie Ibn Uthaymeen anasema وقد يحتج من يقول بإسقاط الجنين بأنه إذا هلكت الأم هلك الجنين فيهلك بنفسان وإذا أخرجناه هلك الجنين لكن الأم تسلم. Mtu sasa akatoa dalili akasema tukitoa hii mimba tukaiporomosha tutakuwa tumeokoa nafsi moja ya mama, lakini tukiacha nafsi mbili zitakufa. Tunamjibu tunakwambia qatlu nafs liihyai nafsin ukhra la yajuz. Hiyo ndio kaida, kuua nafsi kwa kubakiza nyingine haikubaliki, haikubaliki. Ni mfano mko safarini wawili, mfano wa kiakili, dalili ya kiakili, mko safarini wawili, mmoja wenu pako mkubwa na mdogo, mkawa na njaa, mnafikia njaa ya kufa, yani hapa pe tunafika tunakufa. Inajuzu mkubwa aseme we mtoto, ngoja nikukatekate nikule na kuua ili nibakize maisha yangu. Inajuzu? Haijuzu, haijuzu hata kidogo. Nafsi haiuliwawi, nafsi haiuwi. Waislamu wote walikubaliana hivyo, bali tuzidishe kipimo. Mko wawili safarini, mko wawili safarini, kwa njaa imewakoromea kweli, mdogo akaanza kufa kwa njaa nyingi, kisha wewe unaona na mimi nakufa. Je, inajuzu kumkatakata yule mdogo umle? Kwa sababu kwenye njaa Allah ameturuhusu hata tule nguruwe. Kwenye njaa ile imekoromea ile njaa al-makhmasa, Allah ameita kwenye Qur'an makhmasa, ya kuua ile au ya dhana ya kufa, haijuzu Sheikh. Sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kasru azmi almayyit ka kasrihi hayya, kukata kiungo cha maiti ni kama kukata cha aliyekuwa hai. Ndio maana watu wanakuwaga wanachukua viungo vya maiti, wawe makini sana, wawe hange, hasa bila ruhusa yake, inakuwa ni tatizo, anahisi mnamfanyia sawa. Hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu. Na jambo lingine tunaweza tukasema, tunaweza tukamtoa maiti yule yuko mtumbo, tunaweza kutoa ile mimba tukamuua, tutakuwa tumemuua kwa uhakika kabisa, kwa sababu tukisema hapana, huyu mtoto akizaliwa atamuua mama yake, ni dhana, huenda asifi, inatokea hiyo. Daktari anaweza kusema hii mimba itamuua na asifi. Kwa hiyo tukimuua mtoto kwenye mimba kwa sababu ya mama yake, tumechukua jambo la dhana tukaacha la yaqini. La yaqini ni lipi? La yaqini ni kumuua mtoto, si ndio tunamuua. La dhana ni lipi? Kwamba atamuua mama yake akizaliwa. Wal yaqin muqaddamun ala shak. Na watu wa sheria wanasema kila siku jambo likiwa na yaqini, ukiwa kuna uhakika wa jambo linatangulizwa zidi ya lile jambo ambalo uko na shaka nalo, uko na dhana nalo. Masala ameyazungumza Imamu Al-Qurtubi ya maajabu, eti watu wawili wako safarini, mtu mmoja ni mnene, iko na nyama za israfu, yani ana nyama nyingi, njaa ikawakoromea, wanataka kufa. Je, inajuzu punguze punguze zile nyama ujipe? Masala wamezungumza wana wa fiqh, wengine wakasema naam, uzikatekate zile nyama ambazo ni za mnofu, zile ambazo hata kufa ukizimkata. Haya ni masala yako katika ilmu ya fiqh ya maajabu kweli. Sema kwa sharti ya sifi, mkate zile nyama zenye hata kufa ili ule, kwa sababu msifi. Watu wa Islam, haya ni masala Sheikh Ibn Uthaymeen ameyazungumza kwa urefu sana mpaka akafikia kusema huyu mtoto tumuache, tusimtoe, haijuzu kutoa mimba ishapuliziwa roho katika hali zote. Naam, kabla haijapuliziwa roho, ikiwa daktari atatuambia huyu atakufa mama, hapo sawa, lakini akishapuliziwa roho hapana. Akafika kusema alkhulasa annahu idha nufikhat fi ruh fa innahu la yajuzu isqatuhu bi ayi hali min alahwal, akisha puliziwa roho haifai kumtoa ule mtoto katika mimba kwa hali zote ambazo zitakazokuwa.
Faida ya sita kuhusu riziki. Faida ya sita kuhusu riziki. Riziki hapa ilikusudiwa ni nini? Riziki iko sampuli mbili. Pako riziki ambayo inapeleka maisha kama chakula, kinywaji, nguo, pesa. Hiyo ni riziki. Na pako riziki ambayo inapeleka dini. Na pako riziki ambayo inapeleka dini. Hizo zote ni riziki watukufu wa Kiislamu. Tumsikie Ibn Uthaymeen rahimahullah kuhusu hizi riziki amesema vipi ili tufaidike zaidi. Anasema rizquhu arrizqu huna ma yantafi'u bihi al-insan wa huwa naw'an, rizqun yaqumu bihi al-badan wa rizqun yaqumu bihi ad-din. Riziki ziko sampuli mbili, pako riziki ambayo mwili unasimama kwayo na pako riziki ambayo dini inasimama kwayo. والرزق الذي يقوم به البدن هو الأكل والشرب واللباس والمسكن والمركوب وما أشبه ذلك. Riziki ambayo mwili unasimama kwayo kama kula, kunywa, kivazi, nyumba, kipandwa. والرزق الذي يقوم به الدين هو العلم والإيمان وكلاهما مراد بهذا الحديث. Na riziki ambayo dini inasimama kwayo ni imani na elimu, na hizi riziki zote zimekusudiwa katika hii hadithi. Hizi riziki zote zimekusudiwa katika hii aya. Malaika anaambiliwa aandike riziki, yani aandike riziki, huyu atakuwa na elimu kiasi gani, atakuwa na imani kiasi gani. Malaika anaambia aandike riziki, atakula chakula kiwango gani, atakunywa kinywaji kiwango gani, atavaa nguo ngapi, atapandia vipandwa vingapi, ataishi kwenye nyumba gani ngapi. Yani nyumba zote utaishi wewe zishagaandikwa, nyumba zote utaingia zote zishagaandikwa, hazizidi Sheikh, yote yanaandikwa haya. Na riziki hii ya pili ndiyo muhimu kuliko riziki ya kwanza. Riziki ya dini, elimu ya dini na imani ndiyo muhimu kuliko hii riziki ya kuonekana ya kuendeleza mwili. Na ni lawama sana kwa watu ambao wanajihimiza sana na riziki hizi za kibinadamu za mwili, wanapoteza wakati wao, wanatupilia riziki ya elimu na riziki ya imani. Masala muhimu, Ibn Uthaymeen ameuliza swali, haya tunahitaji sana kwa leo. Sikia swali ameuliza, eti walakin maana dhalik an naf'ala al-asbab allati yahsulu biha ar-rizq. Allah ametuambia kama malaika anaandika riziki, maana yake wewe riziki utakula ishagaandikwa, nitakula ishagaandikwa. Subhanallah. Swali linakuja, kama ishagaandikwa tukae mgucho mwingine itakuja? Na kama masala yanaambatana masala makadara ambayo yatakuja chini. Leo mtu anakuambia nakaa chini, mgujo mwingine riziki ishagapangwa, mtu afanye kazi, mtu atafutie riziki, ishagapangwa. Kama jinsi tunasema makadara kama ishagapangwa, basi mimi najikalia tu nangoja matokeo, tuko kwenye garanti. Mtu anajikwambia hivyo, tunangoja tu, kama peponi ishajulikana, motoni ishajulikana. Nilikuwa nawatoleeni mfano mara nyingi kwenye masala ya makadara. Mbona riziki yako hungoje? Na mimi najua kuna watu wako na imani za kisufi hawatafuti riziki, wanasema ishagapangwa, ishagaandikwa. Ibn Uthaymeen anasema bal naf'al wama naf'aluhu min asbab tabi'un lirrizq, lazima tufanye sababu za kutafuta riziki, maana zile sababu za kutafuta riziki na zenyewe ni katika riziki iliyoandikwa. Kuna mshairi wa Kiarabu aliwahi kuimba neno ambalo huenda likawachanganya watu, jununun minka an tas'a lirizqika wa yarzuqu fi ghishawatihi aljanin au wayurzaqu fi ghishawatihi aljaninu. Jununun minka an tas'a lirizqika, ni mwenda wazimu wewe kuhangaika unatafuta riziki yako. Maana Allah anaruzuku kwenye kifuko mtoto, yani mtoto mdogo kwenye kifuko cha mama yake anaruzukiwa, anakula vizuri, wala hajatafuta. Kwa na wewe huko mwenda wazimu kutafuta tafuta riziki. Mtu akachukua hii shairi uwinje akafika anaacha kutafuta riziki kama jinsi wasufi wanavyofanya, lakini sahih ni kwamba usitafute riziki ya haramu na kujichokesha, kwa sababu Allah atakuruzuku. Lakini kutafuta riziki ya halali ni jambo ambalo linahitajika, bali ni upungufu wa akili kuacha kuitafuta, ni upungufu wa akili kuacha kuitafuta. Tunaenda kwenye faida hii kuhusu ajali. Malaika anaandika vitu vinne, anaandika riziki, anaandika na ajali. Ajali, umri wako, lini utakufa. Subhanallah, yani hapa sisi yote ajali zishagaandikwa, wa 15, wa miaka 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 na baina baina yake shagaandikwa kwa Allah, yashagajulikana. Subhanallah, yani hapa sisi yote siku yetu kwa Allah imejulikana maalum, tunangoja tu ifike. La ilaha illallah. Ni hatari sana. Ibn Uthaymeen kuna maneno mazuri amezungumza hapa katika hii pointi, tumsikie. Anasema rahimahullah, eti wa ajaluhu ay mudda baqaihi fi hadhihi dunya wannasu yakhtalifuna fi alajal ikhtilafan mutabayina, yani umri wa mtu kubakia duniani na watu kubakia duniani wanatofautiana. Famina nnasi man yamutu hina alwilada, kuna mtu anazaliwa na kufa. Wa minhum man yuammar ila mi'ati sana min hadhihi al-umma, kuna mtu anaishi miaka 100 katika huyu umma. Al-Imamu Dhahabi kuna kitabu chake kinaitwa, yani kitabu chake alikiita Al-Mi'in, jina kama hilo, yani watu ambao katika huyu umma waliishi miaka 100 na ziada, kawataja miongoni mwao kamtaja Suwaid ibn Ghafala, anakwambia aliishi miaka 130. Ma'rur ibn Suwaid kaishi miaka 120, mmoja wale aliishi miaka 120, mwingine 130. Anakwambia mmoja wao alifika miaka 130 bado anasalisha tarawih, mwingine akafika miaka 120 kichwa chake kingali cheusi na ndevu zake, hana mvi. Subhanallah, ni hatari sana. Ama man qablana min al-umam fayuammaruna ila akthar min hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu umati wetu ni baina ya 60 na 70, yani umri wetu ni umri mdogo maskini, lakini waliokuwa kabla yetu wameishi miaka mingi, walikuwa na miaka mingi. Nuh aliishi miaka mingapi? Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, kaishi miaka 1000 isipokuwa 50. Kalladhina min qablikum kanu akthara minkum quwwatan, kanu akthara minkum wa ashadda quwwatan wa amaruha akthara mimma amaruha. Allah tabaraka wa taala, kuna aya nyingi sana kazungumzia kuhusu umri wa watu wa zamani. Inatutosha hii aya katika suratu At-Tauba. Allah katukhabarisha watu wa zamani jinsi walivyoishi na sisi jinsi tunavyoishi. Akisha kwa nini sisi tunakuwa wafanya maasi? Kalladhina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwala wa aulada, waliokuwa kabla yenu walikuwa na nguvu nyingi na watoto wengi na mali nyingi. Fastamta'u bikhalaqihim fastamta'tum bikhalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bikhalaqihim wa khudtum kalladhi khadu. Cha maajabu, wao wakaasi wakajipa raha kwa umri wao mrefu, mali zao nyingi, watoto zao wengi, nguvu zao, na nyinyi vile vile mnajipa raha na mwe umri wenu ni mdogo. Wallahi watu wa leo ni maajabu kweli. Tuna umri wa 60, tena hapo 60 wafika ushakuwa nyanga nyanga, umetepeta, lakini eti mtu anamwasi Allah. Wenzetu waliishi miaka 300 zaidi ya hapo. Kuna kisa kimoja cha Israiliyati, sio vibaya kukileta katika kuzingatia point hii. Wanaandika baadhi ya watu wa siyar eti raa Nuh alayhi salam imra'atan tabki. Nuh aliwahi kumwona mwanamke kwa analia, akamuuliza kwa nini unalia? Akasema nalia, mtoto wangu amekufa angali mdogo, tena angaliki kwenye ujana wake kabisa, ndio anaanza kuwa kijana, yale maziwa ya kunyonya yanaanza kutoka toka, ile harufu inaanza kuisha. Akamuuliza alikufa na miaka mingapi? Akamwambia 300 wakati wa Nuh, yani maana yake afika miaka 300 ndio inaonekana kwamba huyu ndo anaanza kuwa kijana, ya maziwa yaliyonyonya yanaanza harufu inaanza kuisha. Inasemwa kama Nuh akamwambia katika kumkhafifishia huzuni yake, katika kumkhafifishia huzuni yake akamwambia famadha tafalina law ishti fi ummatin a'maruhum la tatajawazu 60, utafanya vipi siku utaishi kwenye umri wa watu ambao miaka yao itakuwa izidi 60? Ule mwanamke akamuuliza akamwambia, kweli pako wenye wataishi hiyo miaka? Akamwambia naam, wako watu wataishi miaka hiyo. Akamuuliza wahal, yani miaka 60 midogo. Akamuuliza yule mwanamke, wahal hunaka minhum man ya'si llaha fi hadhihi almudda alqasira, je, patakuwa wenye kumwasi Allah kwenye hiyo miaka bado ni midogo? Qala aghlabuhum asuna lillah, akaambia wengi wao ni wafanya maasi. Huyu umma wengi ni wafanya maasi, ni waovu. Qalat hal yatahafatuna ala hubbi dunya, je, watakuwa wanapenda dunia na wenyewe ni siku tu za kusabilika? Akaambia ndio, wengi wao hamu yao kubwa ni dunia, hawana kingine. Walqalil man yufakiru bil akhirah, wadogo ndio wanajifikiria akhira, na watoto miaka 3 dogo. Akamuuliza hal yatajadaluna fima bainahum ala umurin basita, je, watakuwa wanatofautiana kuhusu kupigania dunia? Yani maana yani kutofautiana, kukasirikiana kwa sababu ya dunia, huyu amenidhulumu, watakuwa wanakasirika, unipa deni langu kunilipa, namwekea bifu, watakuwa wanajadiliana katika hayo, wanafungishana basi. Qala bal yataqataluna ala atfahi al-umur, sio kuwekeana tu bifu kwa sababu ya dunia, watakuwa na uwana tena kwenye jambo lidogo tu. Mshasikia leo pako vita za wazungu. Vita za wazungu kwa nini? Kwa sababu ya masilahi, petroli, sijui nchi. Watakuwa na uwana. Familia leo tuna amana, tuna uwana kwa sababu ya vitu vidogo. Wahal yabnuna akwakh lahum wa a'marahum bitilka alfatra alqasira, je, watakuwa wanatengeneza manyumba? Watakuwa wanaishi manyumba au wataishi porini? Wataishi tu hivyo bila manyumba kwa sababu umri ni mdogo. Qala bal ya'muruna alqusura limi'ati sinin thumma yatrukunaha wa yarhalun, watakuwa wanatengeneza manyumba ya miaka na miaka, mia mia na mamia. Watu wataishi miaka 60, nyumba ina garantia miaka 100. Acha wanakufa na yaacha. Yule mwanamke akasema, mimi ningekuwa katika huyo umri, katika huyo wakati, huyo umma, ningeenda nikajifungia kwenye mti nikaabudu mpaka nakufa. Huyu mama angekuja akaona utamu kwa uchi kipindi, ndo angeelewa kwa nini mtu akitoa chafya anafunga macho. Watukufu wa Kiislamu, katika faida za leo, je, umri wa mwanadamu ni wirathi? Pako baadhi ya dalili zinaashiria hivyo, kama umri unarithiwa. Mpaka Ibn Uthaymeen ndo aliuliza hilo swali, hal ajal wirathi? Je, ajali na kufa kwa mtu ni vitu vya urithi?
Kwa sababu ukichunguza mara nyingi, mama akifa kwenye masitini, binti anakufa kwenye masitini, ikiwa ni chini ndio hivyo, ikiwa ni juu ndio hivyo. Baba akifa kwenye masitini na mtoto ni hivyo, ikiwa ni juu ni hivyo, ikiwa ni chini ni hivyo. Mpaka kana kwamba ilikuwa ni musallama, limesalimika kwa Waarabu, mpaka walipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shani'aka huwal abtar. Yani maana yake wewe unafiliwa na watoto wanaume, kwanza utakufa. Na kwenye aya ya suratu Tur wakaambia natarabasu, tunakusubiria raibal manun, tunakusubiria utakufa wewe. Unajua kwa nini alimwambia hivyo Mtume? Kwa sababu baba yake Abdullah alikufa ni kijana, na wanamwambia Mtume, na wewe utakufa kijana kama baba yako. Ilikuwa ni ada ya Waarabu wanazoea, na zipo hadithi dhaifu nyingi tu zinanukuliwa hivyo kama umri ni urisi, kutokamana na jinsi wengi ndio hivyo. Bali kwa Waarabu zipo kabila zinajulikana kwamba hizi ngoja tumsikie Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen anasema fakam min shabin mata min qabilatin a'maruhum tawila wa kam min shabin umira fi qabilatin a'maruha qasira. Waarabu walikuwa waitakidi ile kabila wanakuwa wanaishi miaka mingi. Kabila kabisa linajulikana, wale ni watu wa miaka mingi, wale ni watu wa miaka 80 wanakufaga 80. Ile kabila wale wanakufaga mapema, wale 50 60 washakwenda. Hiyo ilikuwa inajulikana kwa Waarabu. Mpaka hivyo wewe mwenyewe ichunguze utaiona. Yani maana yake ikikhalifu ni kidogo. Je, ni kweli umri ni kurithiana? Ibn Uthaymeen akataa, anasema al-ajal laysa wirathiyan. Sio kweli. Ni vijana wangapi wameishi miaka midogo kwenye kabila ambazo inaishi miaka mirefu? Yaani ukutana babu alikufa 80, baba akafa 80, yeye akafa ni mdogo. Na ni kabila ngapi zinaishi miaka midogo lakini mtu akaishi miaka mingi? Babu amekufa kwenye 40, 50, baba akafa kwenye 40, 50, mtoto kaenda mpaka kwenye 70. Kwa hiyo si kweli zile hadithi ni dhaifu na inatosha kuwa ni dhaifu, ingawa mara nyingi inatokea hivyo, lakini tunasema kama sio urithi. Naam, watukufu wa Islam, pointi ya saba na faida ya saba, malaika anaandika kwenye tumbo la mama. Je, anaandika kwa lugha gani? Lugha ya Kiarabu, lugha ya Kisiriania, ya Ibrania? Na hapa panaingia masala, lugha ya peponi ni lugha gani? Ni lugha ya Kiarabu? Aha, ikiwa peponi ya Kiarabu, ya motoni? As-sahih, hadithi zote zishatufikia kama jinsi anavyosema Sheikh Albani za kuhusu kama lugha ya peponi ni Kiarabu ni dhaifu. Na kuuliza ili swali malaika anaandika kwa lugha gani, bid'a. Hilo swali lenyewe bid'a. Sasa ukishajua hiyo lugha ndio nataka uisome. Masala, je, anaandika wapi? Kwa sababu anatumwa, ule malaika anatumwa wapi? Kwenye tumbo la mama. Anaandika kwenye tumbo, anaandika kwenye paji la uso la mtoto, anaandika kwenye kitabu. Ibn Uthaymeen amejibu hilo, tumwachie mlango. Anasema bi ayi harfin yaktubun, hal yaktubuna bilughati alarabiyya au bilughati siriyaniya au alibriya au lugha ya Kifaransa, ya Kiingereza au mashbaha dhalik. Faljawabu wasual an hadha bid'ah, alaina an nu'mina bi annahum yaktubun, juu letu amini kama wanaandika. Ama bi ayi lugha fala naqulu shay'a, lugha gani hatusemi. Na hivyo hata lugha ya peponi usiseme ni lugha fulani wewe hujui, tuseme tu kama watu wa peponi wataongea, watu wa motoni wataongea, lugha gani hatujui. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa, yani maneno ya shaitani atasema motoni atatoa khutba, msinilaumu mimi, laumu nafsi zenu. Shaitani atatoa khutba kwa lugha gani mtamsikia nyote. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Hiyo ni hadithi, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa ataongea na Mola wake, hakuna mkalimani, hakuna mwenye maanake wa kutarjumia, hakuna mtarjuma. Sasa nitaongea na Allah lugha gani? Allah ndo anaijua. Hal hadhihi alkitab hal hiya fi sahifa au tuktaba ala jabin aljanin?
Je, ni kwenye kitabu anaandika malaika au kwenye paji la uso la mtoto? Pako dalili zinaonyesha kwamba ni kwenye paji la uso, kwa paji la uso la mtoto na inaandikwa makadara yake atakavyoishi. Na pako dalili zingine zinasema kwamba itaandikwa kwenye kitabu. Na mkusanyiko kukusanya hizi dalili zote, Ibn Uthaymeen anasema yumkin an tuktab fi sahifa wa ya'khudhuha al-malak ila ma sha Allah wa yumkin an tuktab ala jabini al-insan. Inaandikwa, inawezekana ameandikwa kwenye kitabu cha malaika akapeleka atakapo, na inawezekana ikaandikwa kwenye paji la uso la mtoto kisha yote kwa Allah yanawezekana. Yaani unaishi wewe uko na kama kadara kako kwenye paji la uso kameshaandikwa kwenye tumbo la mama, inawezekana, yote inawezekana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia, akishaandika haya yote, riziki, akaandika ajali, ashaandika na ajali, akaandika na amali. Amal ndio utakayoyafanya mwanadamu. Utakuwa na kazi nzuri, utakuwa na kazi mbovu, sawa. Hiyo yote utakuwa una kazi, utakuwa una kazi, yanaandikwa yote. Mwisho unafikwa unaandikiwa shaqiyun au said, mzuri au mbaya. Faminhum shaqiyu wa said, kwenye suratu Hud aya 105 Allah amehadisia fa amma alladhina shaqu fa fi nnari lahum fiha zafiru wa shahiq, wale ambao wataishi maisha ya shakawa ya mabaya watakuwa ni watu wa motoni, wameshagaandikwa kwenye matumbo ya mama. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard, ama wale ambao watakaoandikiwa kama wataishi said. Said ni mtu mwenye kuishi maisha mazuri. Maisha mazuri sio ya kula vizuri, ya kuvaa vizuri, ya kutoumwa. Maisha mazuri kuishi huko mtu wa Allah, mtu wa Mungu, ndio maisha mazuri. Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen ameathirika sana, akafika anasema nasalullah ta'ala an yaj'alana jami'an min ahli saada innahu sami'un qarib. Tunaomba Allah tabaraka taala sote tujalie katika watu ambao watakaoishi maisha ya uchamungu na maisha mazuri. Hakika Allah yeye ni mwenye kusikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walladhi la ilaha illa hu, na hapa kwa yule ambaye hakuna mola isipokuwa yeye. Ulama wametofautiana, je, maneno ya Ibn Mas'ud au ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Imam Ibn Uthaymeen amerajihisha kama ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu asili ya maneno yanayopatikana kwenye hadithi yote yanakuwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanakuwa yote ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini amehapa walladhi la ilaha ghairuhu? Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo kwenye mikono yake. Hapa kwanza maana yake ni kwamba Mungu na Mola wa haki ni Allah. Wako waungu wengine, lakini wa haki ni Allah, na ndio maana Allah kathibitisha kwenye Qur'ani kama pako waungu wengine, am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, je, wako na waungu ambao wanaweza wakawalinda kinyume nasi? Kwa hiyo waungu wengine wako, lakini Mungu wa haki ni Allah tabaraka wa taala. Na faida ya mwisho ya tisa, mtu anafanya vitendo vya watu wa peponi, mcha Mungu, mcha Mungu, anamaliza vibaya. Mtu anafanya vitendo vya watu wa motoni, anamaliza vizuri. Hapa kuna nini? Tunataka tutatuliwe hili tatizo. Sheikh Ibn Uthaymeen alitatua vizuri haya masala, alitatua vizuri haya masala. Anasema kuna tatizo hapa limekumba watu katika haya masala. Je, vipi Allah ashamwandikia mtu wa peponi na mtu wa motoni? Vipi mtu unaishi huko mcha Mungu, unaishi vizuri, kisha unamaliza vibaya? Hii inatuchanganya kweli, inatutia kwenye mashaka. Akazungumza faida, akasema tusikie maneno yake kwa matamshi. Anasema inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli aljanna wa laysa al-ma'na hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'. Maana si mtu adhani kwamba Allah alimfedhehesha mtu na yeye alikuwa ni mzuri, Allah akamwaibisha mtu na akamuweka motoni, na yeye alikuwa ni mtu mwenye kujitahidi. Mtu asimzani Allah hivyo, tadhunnuna billahi dhununa. Fanaqul amala au amila amal au yani amal biamal au amila biamal ahli aljanna fima yabdu linnas. Mtu ambaye anafanya vitendo vizuri anakufa vibaya ni yule mtu ambaye alifanya vitendo vizuri kwa jinsi inavyowadhihirikia watu. Huyo ndiyo ambaye Allah anamfedhehesha, inavyoonekana winje wake ni mtu mwema. Fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu biamali ahli an-nar fayadau al-amal al-awwal alladhi kana yamaluhu. Huyo ndiyo ambaye mwishoni Allah anamfedhehesha. Wadhalika liwujudi dasisa fi qalbihi waliyadhu billah, kwa sababu kwenye roho yake pako virus, yani ni mtu ambaye kachafua roho yake, lakini uwinja anaonyesha watu uzuri. Huyo ndio malengo Allah hamwafikishi kumpa khitam nzuri, mwisho mzuri. Asema Ibn Uthaymeen, aqulu hadha lialla yudhann billahi dhann su, nasema haya kwa sababu ya kumtakasa Allah watu wasimzani vibaya. Fawallahi ma min ahadin yuqbilu ala Allahi bisidqin wa ikhlas wa ya'mal bi'amali ahli aljanna illa lam yakhdhulhu Allahu abada, hakuna mtu yoyote atakaye mwelekea Allah akawa mcha Mungu akafanya vitu kwa ikhlas na ukweli bila ya unafiki na riya, eti Allah amfedhehesha. Hamna. Ibn Uthaymeen anasema hivyo. Fallahu azza wa jalla akram min abdihi lakin la budda min bala'in fil qalb. Allah ni mkarimu zaidi, hawezi kumtupa chini. Allah hawezi kumwangusha mtu ambaye amejitahidi kwa ukweli na kwa ikhlas ili amfikie Allah. Acha Allah mwaibishe, haiwezekani. Akatoa mfano wa visa viwili. Kisa cha kwanza ni kisa cha yule sahaba wa vita ya Badri. Alipigana akapigana akapigana mpaka maswahaba wakamsifia wakasema, hadha ar-rajulu shuja'u al-miqdam, huyu ndiyo mtu shujaa kweli na ndiyo ambaye yani manake yani ndio mwenye kushinda watu wote. Aliuana kwenye vita ya Uhud jamaa. Maswahaba walikuwa wanakimbia kwenye vita ya Uhud, tena maswahaba watukufu wameshindwa, lakini yeye kawaua. Watu wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, huyu jamaa ni mtu shujaa, anajitahidi, ni mtu mcha Mungu. Mtume akawakatalia sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, mimi huyu mtu nimemuona motoni. Huyu mtu nimeona motoni. Maswahaba wakawa na shaka, ikawa ni nzito kwa maswahaba. Mtu mmoja akasema, nataka nimchunguze. Akamchunguza kabisa, akamkuta jamaa baada ya kupigana akapigwa, akachukua akajiua. Alipojiua yule mtu akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimchunguza. Na hapa inaonekana kwamba inajuzu kumchunguza mtu ikiwa kama unataka ufaidike, sio kumfedhesha na kumwaibisha. Akamfuata yule mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ashhadu annaka rasulullah, nashahidia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Qala bima qala, Mtume akamwambia nini? Inna ar-rajula alladhi qulta fihi innahu min ahli an-nar hasala minhu kadha wa kadha. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, ule mtu ambaye umesema ni mtu wa motoni, sisi tuko tunamhukumia pepo, amejiua. Mtume akafanya anasema, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar. Ndio mtume akafasiria hadithi. Mtu anaweza kafanya vitendo vya watu wa peponi kwa jinsi inavyowadhihirikia watu, lakini mtu wa motoni. Kwenye roho yake kuna virus, kwenye roho yake kuna vikwazo, anajionesha mbele za watu ni mcha Mungu, lakini si mcha Mungu. Hiyo ndio mara nyingi. Na yule mtu ambaye alifanya vitu vya watu motoni miaka yote akafa vizuri, ni ile hadithi ya nyingine. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa al-Uswairim katika kabila la Bani Abdul Ashhali min al-Ansari. Huu jamaa aliishi miaka yote ni kafiri, anapiga vita dini na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vita ya Uhud akasikia tu roho yake na kinaika kwenye Uislamu, akaenda vitani. Waswahaba wameshaenda vitani, wanamjua huyu ni mgomvi wetu. Kaingia vita ya Uhud, akaanza kuwapiga makafiri, kapigwa. Wakamkutana kwenye sakaratul maut, weje ulikuja kufanya nini? Kuja kutetea kabila lako? Ah, sikuja kutetea kabila yangu, mimi nimekuja kutetea dini ya Mungu. Wewe hizi siku zote unatupiga vita? Naam, nimebadilika. Akafa. Na nendeni mkamtolee Mtume salamu, mwambie namtolea salamu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa annahu rasulullah, na shahidia kwamba hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na yeye ni mtume wake. Wakaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia hivi, akamwambia hivi maswahaba, ni mtu wa peponi, nimemwona peponi. Kwa hiyo ndugu Muislam, usijali, pia fanya khairati, Allah tabaraka wataala hatakufedhehesha. Na jitahidi uwe na ikhlas, ufanye kwa sababu ya Allah, usifanye kwa sababu ya watu. Mwisho wako utakuja kuwa mbaya. Wanasemaga ulama, anayependezesha siri zake Allah anampendezesheaga mwisho wake, na anayechafua siri zake mara nyingi Allah humchafulia mwisho wake. Allah atujalie kwa watu wa kheri na atuondoshe duniani hali ya kuwa ni watu wema, na atupe mwisho mwema, na atupe vifo vizuri, na atujalie mwisho wetu na siku yetu ya kufa ndio iwe ni siku yetu bora ya burudani kuliko siku zote tulizoisha. Tuache maswali madogo. Allahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam.